Habari ndugu wapendwa watazamaji wa BienveTV, kwa majina naitwa Shaka Zulu Mina aka Mbuyaga, nikiwa pande za F2 na hiki ni kile kipindi cha Home Vibe. Waga siku zote tunauliza maswali na mtu akipatia maswali basi tunampatia ni kifurushi. Nahisi kwamba sintorudi nyuma na vifurushi ambavyo nimeviandaa kwa sababu hawa jamaa mnawaona hapa ni machachari sana, nyuso zao zikionekana tu wewe mwenyewe utakubali. Kwa hiyo na moja kwa moja naenda kwa maswali kwa hawa mnawaona hapa mbele. Habari zenu?
Salama.
Mko poa?
Fresh kabisa.
Natumaini kwamba maswali ambayo nimeandaa kwa leo sitorudi nyuma na kifurushi. Si ndio?
Ndio.
Sawa sawa. Kama kawaida nakuaga na maswali matatu. Ukishindwa jibu basi mtu mwingine ananyosha kidole anajibu. Tunakataa yule mtu anayesema kwamba leo ni hivi. Hapana, huenda labda bahati ni ya kwako, si ndio? Kwa hiyo naanza swali la kwanza. Utakuwa tayari kujibu?
Ya.
Sawa. Kuna kitenzi kinaitwa kuja. Kwa hiyo nitakupa neno baadaye utaniwekea katika wakati uliopo, uliopita na ujao, si ndio? Wageni wamekuja. Samahani sana. Kuja, si ndio? Wageni nyumbani. Hiyo kuja sasa. Tumia kitenzi kuja wakati uliopo kwa sasa.
Kuja. Mwanaume, Kiswahili kigumu sana kwangu yani.
Wakati uliopita.
Wakati uliopita. Wakati uliopita utasema muda uliopita.
Kama vile mnavyosemaga, si ndio? Passé, présent na futur, si ndio? Ndio hivyo.
Ah, ni ngumu hiyo na siwezi.
Yeah. Kama kawaida swali letu waga tunauliza ni watu wawili, basi ikitokea labda hajapatia mmoja tunaongeza bonus ya mtu mwingine. Kwa hiyo swali la kwanza huu mmoja limemtupa chini, kwa hiyo tunaingia kwa mtu wa pili tena, labda aweze kutuambia hili swali, huenda labda anajua. Ushapata swali, si ndio?
Ya tayari.
Wageni kuja kwetu. Kwa hiyo unatumia hiyo kuja katika wakati uliopo, uliopita na ujao. Wageni kuja kwetu.
Wageni wakati uliopo, wageni wanakuja. Wakati uliopo. Wageni walikuja uliopita. Wageni watakuja wakati ujao.
Asante sana. Kidogo tu, kidogo sehemu kidogo sana. Ila umejitahidi sana. Umejitahidi sana. Kwa hiyo tunaongeza bonus mtu wa tatu. Bro, vipi?
Waulize.
Upo tayari?
Kiswahili cha mababu hicho.
Na hisi swali umeshalipata, si ndio? Sawa. Kwa majibu sasa.
Kwanza kwa majina naitwa Mr. Propacha. Ya, na unajua mtu unapouliza swali kwamba jibu unakuwa nayo peke yako. So kama alivyojibu jamaa kusema kwamba wageni waja. Sawa eh? Na walikuja. Sawa eh? Vitu kama na hivyo. Lakini anyway
Hujaongea future pia.
Future watakuja.
Asante sana. Ina maana swali letu limeshapa kwa sababu tunauliza watu wawili, watatu basi anakuwa ni bonus. Ina maana swali wamepatia sehemu mbili lakini sehemu moja ndio imeangusha chini tu. Kwa hiyo nitakuja kutoa jibu baada ya mwisho wa kipindi. Kwa hiyo tunaingia swali la pili, si ndio? Swali la pili acha niambie hao washajibu, acha niambie upande wa pili tena huku. Swali la pili linasema hivi, nini maana ya msamiati? Msamiati. Yeah, father. Msamiati. Msamiati, msamiati. Ushajibu, wewe tusubiri wengine kwanza. Msamiati. Baba hakuna? Kama una swali kama unajibu nakuletea huko unajibu basi. Uone labda unachokifikiria ni kweli. Msamiati Kiswahili kia. Msamiati. Nisogeze mic. Amna. Swali la pili nimepiga chini pia, naenda kwa swali langu la tatu. Swali la tatu nauliza kitu kina kiwavi, kiwavi. Ni Kiswahili hiki. Kiwavi ni nini?
Kiwavi.
Jitambulishe jina.
Kwa jina naitwa Maulama, mzee wa kijiwe. Kiwavi kuna kipepeo, ili aitwe kipepeo anapitia hatua mbalimbali. Hatua ile ya kwanza ya mwanzoni kabisa ni yai linatagwa huko kwenye miti, huko kwenye majani ya miti. Hilo yai likiunguliwa ndo anatokea kiwavi. Kiwavi huyo anakuwa kama vile mdudu fulani hivi, anaishi kwa kula majani huko kwenye mti. Baada ya hapo anageuka anakuwa kipepeo, anaruka.
Kiwavi sasa.
Huyo ndo kiwavi huyo.
Asante sana. Mzee amepatia jamii, amepatia japo kweli amezunguka sana. Lakini amepatia jibu. Na maana kiwavi wengine kwa moja kwa moja straight tukienda wanasemaga kiduduasha, si ndio? Wanasemaga kiduduasha. Sema mzee amejitahidi sana maana amepitia mzunguko kweli. Asante sana. Katika maswali yangu matatu wawili mmoja ndio amepatia katika maswali yangu matatu, kwa hiyo amejishindia kifurushi. Na maana kipindi mwisho wa kipindi basi nitamwachia kifurushi chake. Ina maana swali la kwanza nimeuliza wageni kuja kwetu. Kwa hiyo unatumia wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Wengi wamejitahidi, lakini wakati uliopo ndio umeshinda sana sana. Ina maana wakati uliopo wageni ni wamekuja. Wamekuja kwetu. Huo ndio wakati uliopo. Uliopita ni walikuja na ujao ni watakuja. Na swali la pili imeuliza msamiati nini tafsiri ya maneno magumu? Kama vile mnavyosikia vocabulary ndio msamiati. Ndio.
Kiswahili cha wageni waja.
Waja. Hiyo hapo ni continuous, hiyo unayozungumzia ni present continuous, lakini sio present. Ndo continuous hapo, ndo continuous. Yaani wanakuja kwenye action, si ndio? Ngoja tufunge kipindi lakini baadaye nitauliza, si ndio? Yeah. Asante sana kutoka F2, mwendeshaji wa kipindi alikuwa ni mimi Shaka Zulu Mina aka Mbuyega, na nyuma ya kamera alikuwa Isaac Kabaisa. Na hii ndo Bienve TV, tunakusihi uweze kushare, kusubscribe YouTube channel yetu ya Bienve TV, endapo tukiupdate siku zote upate taarifa kutoka Bienve TV. Asante sana.